Go, can't nobody go.
Ninaitwa Agrey Nicholas Mkwama. Mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, ni kada ninayetokea kata ya Goba, mtaa wa Kinzudi na tawi la Majengo. Nimekuja leo hapa kwa lengo la kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea ubunge kwenye jimbo la Kibamba. Mimi kama kijana nimetumia fursa hii kwa sababu chama kimetukubali vijana na kimetupa fursa vijana ili tuweze kujitokeza na kuchukua nafasi hizi, kwa sababu kwanza tuna nguvu ya kutumikia chama, lakini rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu anataka vijana tujitokeze, tuchukue nafasi hizi ili kutimiza kazi na malengo ambayo yeye anasimamia kama mama wa taifa. Na mimi kama kijana nimejiona ninatosha, nimeomba ridhaa ya wananchi wenzangu na wameniruhusu nije ili nichukue hii fomu kwa ajili ya kazi hii ya kukiendeleza chama. Pamoja na hayo, mimi kama kijana nimeona jamii yetu ina mambo mengi ambayo hayajatimizwa ama hayajatokea, sio kwa sababu serikali haiyatendei kazi, lakini kwa sababu tuna tatizo kubwa la kiuongozi na kiutendaji kwenye baadhi ya maeneo yakiwepo majimbo, ambapo kunapoletwa miradi mbalimbali ama kunapoletwa mbinu mbalimbali za kusaidia wananchi, bado utagundua kuna vitu havitokei. Sasa mimi kama kijana nimeona hii ni nafasi, nije nichukue fursa hii nimsaidie Mama Samia Suluhu kuhakikisha kwamba jimbo la Kibamba linapata kiongozi mahiri, mwenye ufahamu, mwenye uwezo wa kujenga hoja, kusimamia hoja na kuhakikisha kwamba matatizo ya wananchi wa Kibamba yanamalizwa. Yanamalizwa kwa sababu sera yetu ya Chama cha Mapinduzi pamoja na ilani ya Chama cha Mapinduzi ni nzuri sana na inatekelezeka kama itapata kiongozi ambaye yuko tayari kufanya kazi na viongozi wenzake, kufanya kazi na wananchi na viongozi kuhakikisha kwamba wanatimiza kila kilicho katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hivyo ni waahidi wananchi wa Kibamba, sasa wamepata suluhu, sasa wamepata kijana, sasa wamepata mbunge ambaye atafanya kazi na wao bega kwa bega kuhakikisha kwamba Kibamba yetu inang'aa, inakuwa mpya na inainuka kiuchumi, kisiasa na kijamii. Nipo hapa kuleta ajira kwa vijana wenzangu kupitia miradi ambayo serikali itaiandaa, lakini na mimi kama kiongozi nimekuja na mbinu mbalimbali za kuhakikisha kwamba vijana wenzangu wanapata ajira, vijana wenzangu wanapata kazi, vijana wenzangu wanapata kuchakalika kuhakikisha kwamba tunaliendeleza taifa letu vizuri. Barabara na miundombinu yote iliyopo Kibamba inawezekana kutengenezwa kama tukipata mbunge anayejali, atakayeweza kutusemea vizuri bungeni, atakayeweza kufanya kazi vizuri na Mheshimiwa Samia Suluhu kuhakikisha kwamba tunapata kila tunachokihitaji kwenye jimbo letu la Kibamba. Maji, barabara, hospitali, mashule, maeneo ya maziko, maeneo ya masoko, vituo vya polisi, hivi ni vitu vinavyowezekana kutokea kama tu tutapata mbunge ambaye atafanya kazi na wananchi mguu kwa mguu pamoja na Mheshimiwa Rais na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wote wa Kibamba na wananchi wote Tanzania nzima, mtuombee sisi vijana ili tuweze kusimama na kufanya kazi yetu vizuri kwa hekima na busara, na tukiwaheshimu viongozi na waasisi wa chama hiki kuhakikisha kwamba lengo kuu la Chama cha Mapinduzi linasimama, kwamba wananchi wake wapate uchumi mzuri, wapate maisha mazuri, wapate kila kinachotakiwa kutoka kwenye serikali kama wazazi na walezi wa taifa hili. Ninashukuru sana na ninaamini mtaniunga mkono na mtanichagua na mtaniombea ili nirudi kwenu kuwatumikia chini ya kivuli cha Chama cha Mapinduzi na usimamizi wa rais wetu Mama Samia Suluhu. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Henry Msunga Mwenge, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo, ambaye kwa sasa ni mkurugenzi pia wa uchaguzi kwa wilaya ya Ubungo upande wa Chama cha Mapinduzi. Leo siku ya tarehe 28 tumeanza zoezi letu rasmi la mchakato wa utoaji wa fomu kwa wagombea wa nafasi mbalimbali kwenye wilaya, nafasi za madiwani kwa maana madiwani wa viti maalum, lakini madiwani pia wa kata zote na vile vile pia nafasi za ubunge. Kwa wilaya ya Ubungo tuna majimbo mawili, kwa maana jimbo la Ubungo na jimbo la Kibamba. Kwa leo tutatoa fomu, tumeanza kutoa fomu kwa maana kwa jimbo la Ubungo za nafasi zote za udiwani viti maalum, udiwani wa kata, lakini pia na ubunge, na vile vile pia kwa jimbo la Kibamba tunaweza kutoa fomu kwa nafasi hizo hizo za madiwani viti maalum, madiwani wa kata, lakini pia kwa nafasi za wabunge. Kwa hiyo tayari tumeanza zoezi letu muda huu wa saa 2 na mchakato umeshaanza, na nafasi hizi zote tumezitoa kwa maana tumeshazitangaza kwa awali kwa ndani ya chama, kwa platform za chama, wanachama wote wanafahamu, na vile vile pia tumefungua dirisha letu leo kwa mujibu wa kanuni zetu na kalenda ya uchaguzi ndani ya chama ambayo tumeanza leo tarehe 2, itakwenda zoezi tarehe 28 leo Mwezi wa 6 mpaka siku ya tarehe 2 mwezi wa 7 ndo mwisho wa mchakato wa kutoa fomu. Kwa hiyo utoaji wa fomu na urejeshaji wa fomu unafanyika kuanzia leo tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka huu 2025 hadi siku ya tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 2025. Katika mchakato huu tumeelekezwa na ni maelekezo ya kikanuni kwamba hairuhusiwi mwanachama yoyote kuja kufanya vurugu, heka heka, shamla shamla, kuja na vigoma, kuja na tarumbeta, kuja na mashabiki na wapambe na aina yoyote ile ya shamla shamla, kwa sababu ni mchakato wa ndani. Kwa hiyo atakuja kuchukua fomu mwenyewe, tutamkabidhi fomu, na bahati nzuri mfumo umekuwa very transparent, kwa maana kwamba akija tutampatia control number maalum ya kulipa, kwa maana kwamba hatupokei cash na street tumezuia kabisa apokeze cash. Kwa hiyo tutampatia control number maalum. Baada ya kupata control number atakwenda kulipia na atakuja kuchukua fomu yake ya kugombea, atakwenda kuijaza, na kabla ya tarehe 28, kabla ya tarehe 2 mwezi wa 7 anatakiwa kuwa amesharudisha fomu hiyo.